So, niambie, kipindi wakati unafanya kazi na Alikiba, baadaye wakaja wakaanza kumshindanisha na Diamond, huo ugomvi ulikuwaje? Kwa sababu ni moja kati ya kitu ambacho kinaonekana kama ni serious more than kinavyoonekana. Yaani kwamba ni ugomvi ambao ni serious.
Okay. Ugomvi.
Hiyo situation ilivyokuwa inatokea ni kipindi ambacho mlikuwa mnafanya kazi na Ali, ilikuwaje?
As far as I remember, kuna time, unajua time moja Diamond alinifuata. Actually, mimi nilikuwa na Queen Darleen kipindi hicho tulikuwa tuna collaborate sana, tunafanya mziki. Then ikatokea katika mimi kukutana na Darlene, tukakutana na Diamond. Na Diamond before mimi nishakutana naye sehemu nyingi. Kila nikikutana naye tena inatokea tu tunakutana hivi pap, alafu ananiambia KGT, mimi nawe inatakiwa tufanye mziki. Nikamwambia kweli, hata mimi naona, hata kwenye ndoto zangu mimi huwa naona nafanya kazi na wanamziki, siku zote huwa niko studio. Akaniambia tufanye, nikamwambia sawa, tutafanya mziki before.
Hiyo ni zamani.
Then hata Darlene akanikumbusha, wewe unajua nishakuja na kakaangu, alafu kwa kuna mambo mengi studio ukashindwa kumsikiliza, lakini tulifanya mziki. Alikuja pia akanisikiliza, nilimsikiliza kidogo, lakini nikashindwa kufanya naye kazi kwa muda kipindi hicho. Then baadaye tulivyokutana tena, tukawasha tu gari, tukasema twendeni studio, tukaangalie kuna nini. Nilivyowasha kompyuta, beat ambayo ilikuwa kwenye desktop ndo hiyo nilivyoiplay, Diamond akaniambia inaendana na wimbo wangu, ndo akaniimbia ile Nimpende Nani, ambayo nadhani ukiingia kwenye Instagram unaisikia ile ngoma Nimpende Nani.
Naikumbuka vizuri.
Yeah. Akasema inaendana sana na wimbo wangu. Then ile beat ilikuwa na mambo mambo, then akaifanyia kitu
So ile ni beat yako? Yaani Nimpende Nani?
instrument. Yes, I produced that song.
Okay.
Then kuna some other songs tulifanya, tukafanya more songs. Unajua kwamba ukiona kwamba there's chemistry, kuna kitu kinaendana, you want more.
Kwanza mambo yana flow yenyewe.
Yes. Na mimi sikuwa na utofauti wowote na mtu mpaka saa hizi, mimi sina utofauti na mtu. Ni ile tu kwamba kama mtu yuko vizuri kweli anaamini anafanya mziki, feel free.
So uli manage vipi kufanya kazi na Diamond while unafanya kazi na Alikiba ambaye ni msanii wa lebo yenu, alafu wanaonekana kama wanagombana nje?
Back then haikuwa hivyo. Before mi nimewajua, lakini hakukuwa na ule utofauti sana kama saizi. So nilichokifanya mimi nikamproducia. Baada ya kufanya production, there was a time sasa Ali akaja studio. Alivyokuja studio, kuna wimbo ambao ulikuwa umerekodiwa tayari wa Diamond, Lala Salama.
Wa Diamond. Oh yeah, I love that song.
Yeah.
You did?
Sasa yes, I produced the song.
Oh my God, I love this song.
Yeah. Sasa asante.
Hongera.
Tukawa tumefanya ule mziki, alafu Alikiba that time akaja studio. Alivyokuja tu studio akakuta kwamba ule wimbo ndo tulikuwa tumekaa na Diamond pale, tuna preview preview tushaumaliza.
No preview.
Basi ndo ikaja ikawa hivyo, yani wakaongea pale.
Walikuwa na vibe kabisa Diamond na Alikiba.
Diamond ali okay. Yes. Diamond akaniambia tufanye kitu na Ali. Ali akaja pia akasikiliza mziki, akaniambia, akasema okay, lakini the song is actually it's done.
Ni nzuri ikibaki hivyo.
Unaona? It's done. So ikawa si unajua kuna zile wakaongea, alafu akasema kwamba ngoja niingize sauti. Ikatokea tu hali akaingiza sauti, ikafanyika pale, kuna sauti fulani zilifanyika. Then ikatokea tena kwa sababu mziki mi sikujua kipindi hicho kuna mambo ya management nyuma ya carpet, huwezi kujua nyuma ya stage kuna kuwaga na management. So akapeleka ule mziki, nilikuwa na siku zote akija studio anachukua demo. So kumbe anapeleka ile demo, anasikiliza kama cabinet, kama team wanasikiliza, alafu wakasema, ah, kwa nini usifanye mwenyewe tu hapo hivi na hivi?
Cabinet. Kwa mtu yale.
I think so, kitu kama hicho. Wakaja wakaniambia, okay, kitu kishafanyika, lakini to hizi vocals zitoke, iende tu vile vile, lakini niongeze sauti nifanye like similar.
Na hiyo ni ngoma gani tunazungumzia?
Unaona? Lala Salama.
So Alikiba angekuwepo kwenye Lala Salama.
Kuna sauti ziliingizwa pale Na actually unajua tukiwa studio sauti nyingi huwa zinaingizwa na zinafutwa nyingi. Sasa it was not a big deal for me. I had to accept the issue kwa sababu wale walinilipa, walikuja kama studio wakanilipa studio. Sasa I have to listen to my client.
And it's normal thing, as you say.
It's normal thing. It's normal for me because many artists come, they tell me, "Okay, delete this, I'll do it again. Somebody will come and do the tracks again. Somebody will do the text again." Unaona? Kwa hiyo mimi nikachukulia kawaida. Sasa imeenda vitu vikawa vikubwa, wasanii wakawa wakubwa, alafu baadaye mashabiki wakawa wengi, kila mtu akawa anaongea lake. So mimi sikuweza kusema chochote. Hata kuna time watu walishanifuata na hizi stories. Mi nika clear hii kitu. Nikasema hii haipo kwa sababu you never know what kind of energy you're building. Ile energy huwa inaenda kama frequency na ikija ikikuchapa inakuchapa kweli. Unaona?
Okay.
Watu unaweza ukaenda sehemu nyingine, "Ah, we sio fan wa Alikiba, toka. We sio fan."
Ah, kwa sababu ulifuta sauti zile?
Sure. No.
Okay.
I'm just saying kutokana na ile energy ilivyo ya mashabiki, mashabiki ni wengi sana.
Okay. Lakini sasa the whole thing ni nini ambacho kilifanya hawa watu watofautiane?
I don't know. I don't know.
Na wewe ulisikia tu story hivyo?
Kwa sababu tushakuwa kwenye stage moja, kuna time ilikuwa backstage, ilikuwa ni fiesta, tukawa wote tukasalimiana, wakapanda, huyu akapanda, kila mtu akafanya mambo yake.
Walishawahi kufanya hata ile ilikuwa ni charity sijui wale.
Yeah, vitu vingi washafanya pamoja. Na mi sioni kama kuna utofauti kwa sababu kila mtu kwenye mziki anafanya jambo lake.
Okay.
Na ukija kwangu kama producer, wewe unaweza kuwa unaimba labda Whitney Houston anafanya vocals fulani, alafu wewe ukaja pia una vocals kama zile, lakini kuna kitu kitawa differentiate, sio kile yani nikasema huyu akasema huyu ndo huyu kama huyu, na kuna utofauti, kuna utofauti kidogo, yani kila mtu ana touch yake, ana taste yake.
Kuna utofauti. Ana unique yake.
Yeah, mimi kama producer huwa najua taste ya kila mtu. That's why akija msanii tu hivi akiimba namjua, najua huyu anatakiwa kuwa wapi. Akija msanii ambaye tayari anajua na ana jina nini, najua. Wasanii wengi wakubwa saizi ambao saizi wanasikika, mimi najua taste zao zote. Unaona, lakini bado haijafika ile time watu wakaanza kunifuata, "Okay, hebu tengeneze kitu fulani. KGT, nina fikra fulani hivi, kuna nyimbo niliiota, kuna melody huwa inalia sana kichwani kwangu." Watu hawajanifuata kwa style hiyo, lakini huwa wanakuja, huwa wananifuata. Lakini actually nikikufungulia email zangu ni wengi wanataka kujua wapi nimekuwa based wapi saizi, because I don't have a base right now.
So unawasiliana sana kwa email nowadays?
Niko kwenye email, kuna phone number, yeah, kuna njia nyingi. Wengine wanaenda to my preview, wanakuja pale kwenye studio yangu ya zamani wananiulizia, na mimi ndo na connect na watu hivyo.
Okay.
Yeah.
Niambie kitu.
Yeah.
Diamond ameenda amekuwa msanii mkubwa pia.
Sure.
Na yeye sasa hivi anafanya kazi na watu tofauti, yani ni taasisi. Yeye kama yeye ni taasisi. Kwamba anakutana na watu, ana waajiri watu na nini.
Yeah, he's big.
Haujawahi kumsan kwamba kufanya naye kazi kwa mara nyingine tena?
Nishawahi kufikiria hivyo kwa sababu kuna time alini mention. Unaona, na mimi kipindi hicho nilikuwa mbali sana. Unajua mimi ni mtu anatafuta mziki wangu, kama unausikiliza mziki yangu, beats zangu, hata hivi recently kuna instrumentals nimetengeneza, zipo online. Yangu ina touch fulani ya culture, Swahili culture, ina mziki fulani. Kwa hiyo mpaka mtu aje adiscover tena, adiscover KGT anafanya mziki gani au KGT hivi nimfuate, mpaka mtu adiscover. Sasa mimi huwa sipendi kumsumbua mtu, nimwache mtu kwenye process yake ya creative process afanye, atakapofikiria ama kitu kimering kwenye mind atanitafuta, au mimi naweza kitu kimering kwenye mind nitamtafuta. Na mimi nishawatafuta wasanii wengi, nimewatafuta, yeah, lakini bado ile time haijafika.
Okay.
Yeah.
S2kizzy anasema yeye ni producer bora kwa Tanzania. Kuna vitu ambavyo ameviangalia yeye anasema hakuna producer bora kwa sasa Tanzania kama yeye.
Yes.
Unakubaliana na hii?
Ni producer bora, ni producer mzuri sana. Ni producer mzuri, ni producer bora sana. Lakini pia kitu chengine, Unajua ukishakuwa kwenye ule uelewa wa kujua kwamba mziki gani Watanzania wanapenda mziki gani, sijui dunia inapenda mziki gani. Kuna miziki ambayo utatengeneza kutrend, lakini itafika time utataka kutafuta ile identity yako, kwa sababu kikubwa zaidi usipoteze identity. Mimi nina signature sound. So na ukiwa na signature sound huwezi ukakaa ukasema kwamba I'm the best, I'm nini nini, kwa sababu you know it's you, whatever you're creating it's you. Mimi mziki wangu hata ukiniambia nikupigie kwa mdomo nitakupigia. Drumming nitakupigia kwa mdomo, guitar nitakupigia kwa mdomo, it's me. Unaona? So sina ile kitu ya kusema kwamba I'm the best ama nini, mi bado nataka sifa, bado nataka nini. Na sijasema kwamba mtu anatafuta sifa, watu wanafanya kazi na mziki watu wanaukubali, mziki unapendwa, mziki ni kitu kimoja beautiful sana. Mi siwezi kusema kwamba mziki ni vita ama mziki ni nini. No. Tanzania imebarikiwa kuwa na wasanii wengi, watu ambao wanaojua mziki. Ule mziki unatakiwa ukuzwe, uwekwe iwe kwenye industry. Ikishakuwa kwenye industry, iwekwe kwenye process fulani hivi, iwe kwenye vitu fulani hivi, unajua ni channels fulani zipangwe. Unajua kama mimi kichwa changu kina mafolders, kina folders, kina files. That's why mtu mwingine anasema KGT amefanya mziki to the extreme, amepitiliza, amefanya mziki kupitiliza.
Who is your favorite producer right now?
Right now I cannot say kwa sababu ni mziki naosikia mimi huwa mimi ni shabiki pia, kwa sababu wana enjoy mziki wote, wana enjoy. Kuna miziki fulani actually Bongo Fleva napenda, napenda jazz, napenda
Amapiano upendi wewe?
Ragatone napenda, amapiano napenda, napenda chakacha, napenda miziki ya nyumbani, ngoma ngoma.
Okay. Sasa unapenda zote sasa.
Na si ndio nakwambia mimi mwanamuziki na lazima nipende mziki. Unajua ukiupenda mziki hapo ndo unapata identity yako. Nini na nini na nini, hebu ngoja nichukue chombo fulani, chombo fulani, nichukue chivoti, nichukue sijui nini, violin au nichukue guitar.
Violin.
You like acoustic guitar, play the guitar.
Piano.
You like drums, play drums. You like ngoma ngoma, play ngoma ngoma. You like chapuo, you like log drum, do anything you like.
Tarumbeta, whatever.
Unajua mziki unatakiwa uwe free, usiwe kwamba sijui umewekewa vilimit sijui nini, tengeneza mziki huu. Ah, no, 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 no. Mwangalie yule producer na feeling yake iko wapi, mtafute ule producer, fanya, utafanya kitu kikubwa sana duniani.
Okay. So niambie, sasa hivi tuna wasanii wengi ambao wanafanya vizuri, wengi sana, alafu wana vipaji.
Ndio.
Ukimsikiliza huyu unasema damn, huyu anaimba. Ukija kumsikiliza huyu unasema huyu mbona kama noma kabisa. Ukimsikiliza unachanganyikiwa.
Yeah.
Ni msanii gani ambaye anakuvutia kweli kweli kwenye muziki sasa hivi? Yaani unasema huyu jamaa huyu noma sana.
Ah, wako wengi, wako wengi.
Natamani unitajie hata wachache.
Matouch yako mengi. Yaani unajua kuna sound nikisikia sometime mtu akiimba tu mwa inanivutia pia. Naweza nikaa nipo somewhere lakini nikisikia mziki nakuja na pay attention.
So ni wakina nani hao?
Ah, ni wakina wengi.
Nitajie hata wawili watatu.
Ah, hapo naona kama nitakuwa nawatenga wengine.
Unajua it's a blessing. Na hamtengi mtu.
Lakini wengi sana, wengi kwa sababu mimi nina wasanii wangu ambao mimi nawakuza pia nawakubali sana. Mimi nina wasanii ambao hawajulikani bado, lakini nawapenda sana afu naona kabisa wana kitu. So actually mimi kikubwa zaidi mi nataka tu ile chance niweze kupresent kazi zangu sahizi, watu ndo wanijudge hapo. Don't judge just a person kwa mjudge, ah, ameishiwa ama labda nini. I always do stuff. I have something to present.
Okay.
Mimi niko resourceful. Unajua mtu akiwa resourceful huwa utamwona kama hayupo, lakini yupo. Ukimtafuta utampata tu.
Hivi enzi zako uliwahi kuwa na beef na mtu yeyote au kupigana na mtu yeyote?
Mi ninavyopenda amani. Sijui labda kama kuna mtu niligombana naye, lakini samahani, sijui kama kuna mtu niligombana naye, sikumbuki.
Ukumbuke.
Lakini kitu ambacho huwa sipendi, sometimes naweza nikatoa maelekezo, jamani, huwa sipendi hivi na hivi na hivi na hivi, alafu yule mtu anafanya kile kitu kwa kusudi, basi huwa mimi huwa I don't feel good.
Hapo mtagombana.
Mi huwa naweza nikaondoka nikaenda mbali sana, nikakaa mbali sana na ile sehemu, na huwa inani cost mara nyingi. That's why huwa watu ambao niko nao ni watu ambao na blend nao, ni watu wapenda mziki. Yeah.
Okay. So niambie, tofauti ya beef za zamani kwenye muziki na sasa hivi. Ya kwanza mi zamani nilikuwa naona kama beef za zamani walikuwa wanatwangana kweli. Sasa hivi ni maneno tu. Wewe unaona tofauti ikoje?
Okay.
Kulikuwa na watu wanatwangana.
We, unakijua kikosi cha Mizinga we.
Hebu nitajie kikosi cha Mizinga.
Karapina huyo ndo.
Karapina na come on. Unajua hip hop, mimi nimekuwa mwana hip hop before.
Okay.
Nilikuwa na rap, nilikuwa naimba, unaona? Nilikuwa nafanya mziki, unaona? Kwa hiyo sioni kama ni beef. Unajua kuna emotions.
Unaijua ile asiyehusika na show ashuke, unaikumbuka?
Ah, kuna emotions, kuna unajua actually ngoja nikwambie process ya mziki ndio ujue kwamba hiki kitu mimi niko deep sana kwenye mziki. Unajua msanii akija huwa namsoma. Huwa akija msanii nikimuona akianza kuimba tu huwa nishajua what he is about ama what she is about. Nikimwona mtu najua yuko romantic, basi nishajua chords zake, nitaanza na major, nitakuja kwenye minor chords, nitakuja kwenye minor tena, nitakuja kwenye major. Kwa sababu najua labda alitendwa.
Au romantic kipindi chako ni wakina ndo akina Ali?
Kipindi changu. Oh, I don't know. Unajua kuna wasanii, sijui nimetengeneza mziki mingi, siwezi kumdefine mtu exactly. Ndio maana nilikuwa nakuelekeza kuna hizo emotions. Mtu amekuja na mziki wake, unaona hii this is a sad song. Kwa hiyo lazima ujue jinsi ya kutengeneza sad song. Hii iko romantic, ujue romantic unatengenezaje na unatumia elements gani kutengeneza ule mziki ili ule mziki uwe kitu fulani ambapo watu watakusikia, watakuelewa na ule mziki utaeleweka.
Okay.
Mtu aje na hip hop, mtu amekuja kwa aggressive, lazima ujue kutengeneza mziki aggressive, ujue kabisa chords za aggressive ziko hivi. Ama mtu amekuja, mtu ana strange, kuna vitu vingine strange, lazima ujue kutengeneza suspense, ujue kutengeneza soundtracks zile, unaona kama movies zile, unasikia kuna kuwaga na background music. Basi ujue katika hali ya kawaida ya kibinadamu ya kimaisha huwa kuna kuwa na background music ipo. Hata hapa saizi tumekaa kuna suspense, naisikia kabisa.
Sasa wewe si mtu wa muziki.
Kungekuwa na keyboard ningekuwa napiga keyboard huku tunaongea.
Okay.
Yeah.
So niambie unataka watu wakufikie kwa namna gani sasa hivi? Umesema kama watu hawajui ulipo unachokifanya, watu wanakufikiaje?
Watu watanifikia tu, mi naamini hivyo. Kwa uelewa wangu watu wanajua napatikana studio. Kitu chengine cha pili mtu atafikiria, KGT ni mtafute nani anielekeze nifike kwa KGT, anajua.
By the way, Jindo alinipa namba yako. Mr.
G Lava, Guru Ramadhan.
Guru. Yes.
Yeah, that's my brother, big bro, big bro. Big up to him.
Yeah, yeye ndo alinipatia namba yako.
Yeah.
So Instagram, mambo ya Instagram, labda una TikTok, Facebook, watu wakutafute huko.
Yes. Instagram natumia kgt.shadid. Na hata ukiingia kwenye Instagram yangu uta realize hicho kitu, vitu nilivyokuambia ni kweli, ni kwamba huwa ni mtu fulani nimejituliza.
Nishaona kote.
Unaona, so yeah. Facebook the same way ni kgt.shadid. Kuna email ambayo ni kgt480 gmail. Kuna njia nyingi, kuna phone numbers zipo. Nadhani ukiingia online yeah, muhimu ukiingia tu online, ukini DM ama ukifanya chochote tu, gesture yoyote, mimi nitajua huyu mtu ananitafuta kimziki na tuta connect.
Zipo biography pale. Okay.
Yeah.
Nitaka nikuulizaje hivi. KGT, that's your name? KGT?
Mi naitwa Omar Said Kombo ama OS Kombo ama Omar SK. Yeah, hiyo ndo jina langu kamili.
Okay. So KGT Shadid, what is it?
KGT Shadid, KGT ilianza KGT alafu ikaja KGT Shadid. Yeah, KGT watu wakawa wananiuliza ina maana gani. Unajua mimi nimedefine sana hiyo KGT kwa sababu ilikuja kama vile mziki ulikuja. So nikaja kugundua baadaye kwa sababu unajua mimi nimeshawatoa ma kings, nishatoa watu gani, watu wakubwa wakubwa.
My queens.
Yeah, so nikagundua tu I'm king of great tunes. Yeah, nilikuja kugundua baadaye.
Oh, my brother.
You see?
Ah, man, man.
Hiyo yani ndio iko hivyo yani. Nikasema king of great tunes.
Mbona sasa imenichukua muda mrefu sana kujua hii.
Yani nishakuwa unajua maisha mengi.
And Shadid?
Shadid maanake it's an Arabic word. Yeah, ni Arabic. Alafu mimi kwa sababu unajua mimi nimetoka historia yangu mimi nimeanza madrasa. Mziki nimeanza kujulia madrasa kwa sababu nimeimba sana kaswida, nimesoma Quran, unaona.
Weka mahali tu. So Shadid, what is Shadid?
Shadid ina maana kubwa. Ina maana kubwa, great, it's a great word, lakini KGT ndo ina define.
Ah, hiyo inaita. Okay. King of Great Tunes.
Yeah.
Kwa sababu unajua kwenye life ya mziki nishapitia mambo mengi.
Ah, man.
Haya ambao wanayapitia watu ni marudio tu, lakini nimekuja kivingine. Kwa sababu unajua kuna kuwaga na twist and bends kwenye mziki. Inaenda, inapanda, inashuka, inarudi, inafanya nini, kwa sababu mziki uko dynamic. Sasa mimi huwa naona hizo flow zote. Unajua ogopa yule mtu amekaa anaona zile graphs. Kwa hiyo mimi najua. Kwa hiyo mtu hata akija na hasira, mtu akija na nini, mimi najua jinsi ya kuishi naye.
Okay.
Namwambia calm down.
Calm down.
Nina direct na tunakaa tunafanya kitu kizuri.
Imekuwa njema sana kupiga story na wewe.
Yes.
Oh, King of Great Tunes.
Pleasure. Pleasure.
Pleasure is all mine too. Thank you so much.
Okay.
Bana, umemsikia King of Great Tunes. Jamani, sitakuita tena KGT. Yo, yo, I know the meaning. So guys, I hope kile ambacho ulikuwa unatarajia kukipata umekipata tena kwa undani kabisa. Mtu mwenyewe anajua kujieleza vizuri kabisa. So umemsikiliza kwa uzuri kabisa na umeelewa. Make sure unamcheck Instagram kama kgt.shadid. Yani ile did unaweka double E D mwishoni. Safi kabisa. Mimi naitwa Sarafina Jerry, behind the camera my